Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, ndugu yangu unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Nionguru Huseni.
Naam, Sheikh Husaini, na wewe ni mkaaji wa hapa Gatumba?
Naam.
Naam. Ndugu zangu mtazamaji, kama unavyoona tunakwambia kama tunaendelea katika awamu ya pili, awamu ya kuwahoji watu ambao wanaikaa katika haya mazingira mpaka hali inasikitisha. Hali inasikitisha mpaka roho inauma. Shekhe wangu Sheikh Husaini, hii hali ambayo imewakutani katika mtaa wa Gatumba huyu, maji imejaa machooni, haujui tena choo ni wapi, nyumba hujui kuitofautisha na mto, unaweza kuifasiria aje kabisa? Tazama kwenye kamera huko watu wakuone.
Kama maji. Kama maji maanake tunaona maji yanakuja usiku na mchana, hayakatiki, ananifuata vizuri. Manyumba ya watu yamebomoka, yameenda, unasikia watu ni kama gisi wengi, wamoja wanalala nje, wengine wanalala mahema, ulishanifuata vizuri. Ilikuwa ni bora zaidi, pangekuwa gisi wangetusaidia wenye wanajifikia huko kwenye ngazi kubwa kubwa, ananifuata vizuri, wakatusaidia kuangalia gisi haya maji yanaweza yakapungua, lakini inaweza kuwa saa zingine ni nusra ya Mwenyezi Mungu ndio analeta haya maji, unaona. Lakini na panakuaga na uwezo wa kukaza ya kuziwiaziwia kwanza, kutizama gisi watu wanaweza wakapata nafu kidogo.
Naam, katika wewe kama Muislamu, katika imani ya Uislamu tunajua likulli shay'in qadara, kila kitu kinakuja ila kwa makadara, sio kwa mpangilio wa mtu fulani na nini. Vipi unanasihi wenzako Waislamu aje? Sababu haya ambayo unayaona leo, nadhani ulikuwa unasikilia mtandaoni, sijui Morocco, sijui China, sijui huku na huku na huku. Leo unayaona ndugu zako Waislamu katika nchi nyingine, unaweza kaambia nini?
Mimi naweza nikawaambia wazidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Je, ni makadara ya Allah tabaraka wa taala, ye mwenyewe ndio anaweza kayamaliza, lakini kwa mwanadamu hawezi kabisa kuyamaliza haya. Unaona, ni kuzidi kuomba dua kwa wingi, unaona, na Mwenyezi Mungu atufanyizie nusra ili tutizame kama kila kitu kinawezekana kwenda salama salimini.
Naam, kuna shekhe wetu ambaye alituambia kama maji ni jeshi wa Allah, pia na upepo ni jeshi wa Allah. Nikizani mulisikia dhoruba ambayo iliwakuta wanani wa watu wa Buyenzi, safari mbili nzima mabati iliruka, manyumba ikabomoka sana kabisa, mabati ya kwako ujue nenda kuishia kwenye ndaangwa na nini. Ile hali ulisikia na wewe ama
Nimeisikia kabisa hiyo, nimeisikia ile katika nafsi yangu, nimefika naona bwana, Mwenyezi Mungu yuko na nguvu nyingi, juu chenye anataka kitakuwa.
na ilikufanyaje katika nafsi yako kabisa?
Walishanifuata vizuri, chochote kile cha anataka kitakuwa. Ni sisi wanadamu tubadilike, tuwe na roho za subira, kutulia, unaona, kumsabihi Allah sana, ndio kila kitu kitabadilika.
Naam, na mazingira pia ya misikitini ni sehemu ambapo mngekimbilia, sababu Mtume anasema ikiwafikieni janga, ikiwafikieni tatizo lolote lile, pateni nafasi ya kukimbilia msikitini. Alafu misikiti yote imejaa maji, mnasalia wapi kwa sasa?
Kwa hivi maana yake naweza nikakwambia kila mtu, maana yake ukisali unasalia saa zingine bwana, hata juu ya kitanda unamkabiri Allah, bwana, wewe unaomba kabisa. Ulishanifuata vizuri. Na pako eneo zingine saa zingine kwenye misikiti inaweza kuwa ikufikiliwa na maji, saa zingine uko karao, ukipata muda njoo unaweza ukajirusha kidogo, unafika unaenda kumsabihi Mwenyezi Mungu.
Na tunasikia kama haya mazingira kuna wanyama wakali wakali, kuna mamba, kuna viboko ambao wanazunguruka hapa. Habijawahi habijamzuru mtu yoyote.
Bwana, wamoja masehemu ya huku ngambo za huku wamoja wanaliwaliwa na mamamba, lakini njoo hivyo ulishanifuata vizuri, njoo matokeo na hivyo njoo vinaona, njoo mazingira yamefikia, vinaona maji yamevimba sana, vinafika vinatembea kokote pale sehemu zenye vinataka vinapafika. Je, ya nini? Je, vinasikia maji ni mengi, unaona vinafika vinatembea yale mazingira.
Tunashukuru sana Sheikh, Allah akulipe kheri na wahifadhini na wakinge na hii hali ambayo naokoteni huko.
Naam, tunashukuru sana. Inshallah na mwe ingine siku mzidi kurudi tena kutuhoji juu mnatufuatilia mazingira yao mazuri.
Allahumma amina. Naam, ndugu yangu mtazamaji, haya ni habari ambayo yanatoka katika nafsi za watu ambao waliokutana na tatizo. Si ya kufurahi, si ya kufurahi, bali ni inahuzunisha sana. Donc, mesdames et messieurs, vous allez voir que nous, nous sommes en train d'auditionner les gens, les résidents de Gatumba. On nous dit, parmi cet endroit, il y a celle des endroits où est dominé les hippopotames et les crocodiles. Certaines personnes sont mangées par les crocodiles, certaines personnes sont attaquées aussi par les hippopotames. Donc, ce sont des moments à laquelle nous pouvons vraiment, prions vraiment beaucoup Les gens de Buyenzi, Kinindo, Gatumba, Kajaga, Buterere, toute l'étendue de la ville de Bujumbura, veillons vraiment prier pour cet effet parce que ce ne sont pas de grandes choses. Ce sont des choses qui fait vraiment pitié dans le cœur. Ce sont des choses qui nous ramènent dans des endroits vraiment à laquelle on ne peut jamais supporter. Qu'Allah nous vienne en aide, qu'Allah nous porte son soutien, qu'Allah nous pardonne pour ce que nous avons fait. Le zina, le vol, les riba, le tout. Qu'Allah nous pardonne vraiment. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.